Aliokuchukua maelezo na mimi watu wawili tofauti. Mimi ukinibania pua hapa, mimi mtu mwingine bwana. Operation yangu mimi uulize OCCID.
Hapo, yes.
Kwa hiyo nikikuuliza unajibu kwa sauti. Unaitwa nani?
Naitwa Aminieli.
Hakuna mtu mwenye jina moja bwana.
Aminieli Azaeli Macha.
Umetokea wapi na hii gari?
Nimetokea Nairobi.
Umetokea Nairobi. Kwa hiyo huu mzigo uliokuwepo huku ndani ni wa kwako au mwenye kampuni?
Ni wa mwenye kampuni.
Mwenye kampuni. Sasa kama ni mwenye kampuni, najua wewe tumekukamata wewe tangu juzi. Hatutakuachilia, utaendelea kuwa mikononi mwa jeshi la polisi, na kwa sababu nimeshaelekeza kwamba mmiliki wa hii kampuni anatakiwa kujisalimisha mwenyewe. Kwa hiyo kutoka kwako ni mpaka atakapokuja mmiliki wa hii kampuni, na jeshi la polisi mtaendelea kumshikilia. Na kimsingi unatakiwa kutoa ushirikiano, kwa sababu ukitubabaisha na wewe utakuwa kwa kiasi kikubwa unashiriki kufanya hiki kilichotokea. Lakini kama umepewa mzigo ukaambiwa nenda, na kwa maneno mengine unatakiwa kutoa ushirikiano wa kutosha ili kutusaidia sisi na kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo narudia tena, mmiliki bwana, masaa yangu ni yale yale, hayabadiliki, lakini huyu mtaendelea kumshikilia. Na kama mmiliki hatakuja, hata ikiwa miaka miwili, mtaendelea kumshikilia. Na asipotokea, basi wewe ndio tutakuwa ndio mwenye huu mzigo. Utachukua hilo kesi lote. Lakini asitulazimishe yule mmiliki tumtafute. Tukimtafuta ana kesi nyingine, kwa sababu nimetoa nafasi ya yeye mwenyewe kuja hapa ajisalimishe kwenye kituo cha polisi. Lakini na wewe sasa, wakati mwingine kama Mtanzania, wewe ni Mtanzania au unatoka Msumbiji?
Tanzania.
Mkenya wewe?
Hapana.
Ni Mtanzania. Wewe unajua serikali ya awamu ya 5 inasisitiza swala la mapato, swala la kodi. Sasa unakubalije unachukua mzigo mkubwa hivi takriban tani 28, huna hata document moja inayohalalisha kwamba huu mzigo wako ni halali? Maana kuna mambo mawili hapa, tunasema mmiliki ametenda kosa, anapiti, lakini madereva wa Kitanzania wewe unapewa, ina maana wewe ukipewa watu wa Somali uwatie kwenye hii gari utasafiri nao tu, si ndio? Maana kama umekubali kubeba mzigo haramu unajua faida yake. Na ndio maana tulivyokukamata juzi na wewe ulikuwa pia unatubabaisha babaisha kwa sababu unajua kwamba hiki ni kitu ni haramu. Sasa mimi naomba nikufundishe leo, nikusaidie tu kama Mtanzania na kama Mtanzania mwema. Lakini kama unataka kuwa Mtanzania ambaye sio mwema, Watanzania wote sasa hivi wanajua awamu ya 5 inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, kazi aliyoifanya. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kodi zote zinakusanywa, na sisi ni wasaidizi wake. Lakini wananchi wote wa Tanzania pamoja na wewe, ni jukumu lenu kuhakikisha kwamba kodi inakusanywa. Kwa hiyo huwezi kukubali tu ukapewa mzigo feki kule Nairobi, unaenda nao tu, unasema hata nilichobeba huko sikijui. Hiyo ni kosa. Kama ni dereva sawa, tumeona una leseni, lakini unachobeba huku lazima uwe na karatasi. Umebeba kitu fulani, imelipiwa, unauliza. Na ukifika kwenye kiforodha, wewe ndio una wajibu wa kwenda kwenye kituo cha forodha. Kwa hiyo kama hukupita kwenye kituo cha forodha pale Tarakea, ukahakikisha taratibu zote zimepitiwa, ukupita kwenye mizani, ukahakikisha una document, kwa hiyo na wewe umetenda kosa kwa sababu unajua mzigo uliokuwa nao ni haramu, na ndio maana ukupita kwenye mlango na wala ukuenda kwenye mizani. Kwa mimi sijajua, lakini najua jeshi la polisi na watu wa TRA wanaosimamia taratibu na sheria za nchi yetu. Mimi kwa kawaida najua anayekamatwa na mali ya wizi na mwenyewe ni mwizi. Kwa sababu kama wewe ni dereva ni Mtanzania, hujapita kwenye kituo cha forodha, hujapita kwenye mizani. Kwa nini? Kwa sababu unajua sipiti kwenye kituo cha forodha kwa sababu hii ni mali haramu. Sipiti mizani kwa sababu nimebeba magendo. Kwa hiyo umefanya kosa hili ukijua. Hilo ninawaachia watu wa TRA na vyombo vya dola kwa maana ya jeshi la polisi kuestablish, lakini umefanya kosa hili ukijua. Kwa sababu kama ungekuwa Mtanzania mwema ungesema okay, nimebeba hii, ungepita ukasema haya, naombeni nigongewe. Si pale wangefanya taratibu zote. Lakini mpaka sasa hivi kila tukikwambia tunaomba karatasi au kuna karatasi yote ametoa, hauna. Kwa hiyo umefanya ukijua kwamba umebeba bidhaa isiyo halali na haijalipiwa kodi yoyote, hata kama hazijafuatwa taratibu za serikali. Tumie fursa hii kumtaka, wala sitaki jeshi la polisi lihangaike kupita sijui kwenye wapi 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 kumtafuta mwenye kampuni hii ya Test Choice.
Na kwa sababu ninajua ana taarifa gari yake iko kwenye kituo cha polisi hapa Rombo, yeye mwenyewe ajisalimishe, aripoti kwa mkuu wa polisi wa wilaya ya Rombo. Ninampa masaa 12 kutoka sasa. Kutoka Nairobi kuja hapa Rombo, ukipitia mpaka wa Tarakea hauwezi kutumia masaa 3. Ukipitia mpaka wa Holili huwezi kutumia masaa 6. Akipitia Namanga sana sana ni 8. Kwa hiyo ninamtaka ikifika saa hizi ni saa ngapi? Saa 7 na dakika 21. Ikifika kesho muda kama huu niwe nimepata taarifa kutoka kwa OCD kwamba mmiliki wa gari hii ambaye ndio tunajua hili gari la kwake na mzigo ni wa kwake amejisalimisha mwenyewe kituo cha polisi mkuu, na ambapo ndo atampata OCD.